Sio ni raha pia bwana Mohamed.
Ah.
Bwana Mohamed bana mwenyekiti huyu ah.
Stori nyingi, mwenyekiti ni mbuzi sana iko si.
Ni bwana Mohamed leo kashukiwa kweli. Yaani anafanyiwa unyama na mwenyekiti anakimbia tu kirahisi rahisi. Mzee Katano huyu naye anamdhulumu bwana mwenye Mohamed. Okay sawa.
Sasa mbona uko hapo?
Na watu nije hapa naona kuna joto sana, ndio maana mwenyewe nipunge zangu upepo hapa.
Shemeji yako yupo?
Ah, shemeji mimi nimerudi sijamkuta. Na mama akachukua kiti ngaja nikaa zangu hapa nipunge upepo.
Ah, maana niko na njaa.
Hapo ndani kuna chakula hapo, naona kuna chakula hapo. Sasa sijajua ni cha kwako au kipo hapo ndani hapo.
Anapika nini?
Ah, kiukweli sijafungua kile chakula kiangalia, lakini naona kuna chakula hapo ndani.
Ah, acha nile basi nirudi tuongee vizuri.
Ah, sawa. Vipi lakini umpige vitu vyako nini?
Ah, unajua nimepiga zile mbili tatu zangu zile.
Oh, ndio maana naona uko hea hea.
Eh. Subiri, acha nile ni.
Odi odi.
Karibu.
Habari za asubuhi mwenyekiti.
Nzuri. Mazima.
Wazima.
Oh, kiasi. Umevaa maderadera, kuna shughuli nini?
Hapana.
Eh?
Sisi mwenyekiti tumekuja hapa tuna shida. Na shida yetu sisi tunacheza chama. Lakini mwekaji hazina kila tukimfuata kwake nyumbani hatumkuti.
Kwa hivyo maanisha hayuko.
Ndio mwenyekiti.
Amekimbia. Vitu kama hivyo lazima kuwe kuna mwanachini wake. Na mwanachini wake zokuwa kama ameondoka, maagizo yote inabidi apewe. Sijui kama kuna mmoja hapa yani alipewa maagizo ama.
Kwa hilo mwenyekiti, sisi hatujui.
Okay, hakuna shida. Sasa mimi ningeliomba niandike barua hapa ndani niwape. Mkimkuta mweze kumpea, si itakuwa bora zaidi.
Lakini mwenyekiti, kutupa barua si shida. Tukifika pale tutampa nani ya barua wakati mwenyewe hatumkuti?
Asanteni sana kwa kuja hapa. Mimi ningeliomba venye nimekuja hapa, niko na kibarua wangu kamanda. Nitamuita ni mueleze venye kwenda na afuatilie hiyo kesi.
Basi asante mwenyekiti.
Ah,
Sisi hatuondoke.
sawa. Karibuni.
Asante.
Asante.
Asante. Shida. Kijiji hiki kinahitaji moyo, la sivyo sasa hivi umekufa sasa hivi. Karibu. Karibu karibu. Habari yako mwenyekiti?
Mzee.
Ambira.
Umalize.
Toto toka mbali.
Mzima.
Ni mzima.
Eh?
Kitambo.
Elewa.
Nimekuja tukile juzi ile basi. Mambo ni mengi sana mwenyekiti. Nimekuja mimi tuongee ile kesi.
Ile kesi.
Nataka nikwambie nini
Sasa mwenyekiti, nimekuja mimi nikupe pesa ili kesi uitie chini ya maji.
Unaniambia zeho mimi.
Yaani mzee Katano ndio kunipa mimi pesa.
Nataka nikupe pesa mimi. Wajua cheki yule kijana ni mdogo sana yule. Wajua sisi mwenyekiti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Pesa mzee.
Uko serious kweli na issue ama?
Niko serious. Mama la nikupe pesa. Hiyo pesa hiyo.
Unajua kwa sasa uwezi usinipe hapa, maana hapa kuna katoto sijui ni kadude gani kale. Kwa ile mkundu ule. Dada sana na vijineno. Sijui mwenyekiti, sijui hapo unashughulika na kesi gani? Kuna siku ngoja, kuna siku nataka nimsararue mimi kwaju, lakini nikasema hizo kwa msekatana za kuja hapa na upanga. Tunajua kidogo wewe ni yetu kwa tuko. Lakini sasa hela kuna shida.
Nikuulize, alijuaje wewe ni mwenyekiti? Alikuja juzi yule.
Basi yani yuko na vijiswali kale nikafupi kale kana siasa. Sisi alikuja sijui mwenyekiti. Sijui hapa sijui nashuka na kesi gani, lakini tuache hapo. Kwa hivyo pesa utaweka kwenye account.
Nakuwekea hatari
Na bangu si wajua kila kitu.
naijua nikitoka hapa tayari mimi nikitoka hapa nakuwekea pesa.
Wana
Alafu baadaye naja kuchukua tu kule mama.
sisi ni wamoja. Asa. Sawa. Basi ni salimia huko.
Sawa, usijali mwenyekiti, nitakuwekea kwa simu.
Sawa. Hayo nikija lazima na pesa. Mama mabibi sio lazima wakija hapa na muhuri ndani. Kule na kineka hela ndani. Kusema dawa dawa ndani. Mwenyekiti ndani. Ala haula. Ona ile mipande yake ile. Okay, sawa, hapana shida. Oh, vipi kijana, mbona naona unakuja kihali nyingine ambayo haieleweki? Una shida gani? Mwenyekiti, mimi nimechoshwa na mambo yako. Na leo roho yangu. Njozi yani? Utaniua. Ndio.
Habari yako mwenyekiti?
Nzuri sana.
Salama.
Kama kabisa.
Naona unafanya usafi hapa.
Nafanya usafi kidogo, wageni wakija uwezo kidogo nini kwa mwenyekiti kweli.
Sawa. Unaweza tukaongea kidogo mwenyekiti?
Tunaweza keti?
Hapana. Sihitaji kukaa sana.
Okay. Wewe zungumza.
Oh. Wewe kama mwenyekiti kuna skendo unaisikia hapa mtaani kwenu au kwenye hichi kijiji. Tafadhali kama uko nazo hizo skendo, naomba uachane nazo. Na kama hauko nazo hizo skendo, basi utabaki uko salama.
Unajua ukiongea hivyo pembeni kwenye hali ambayo sielewi. Kwani kuna nini? Inabidi yani unieleze njia badala nyingine ndio nitele. Sasa unakuja hapa unaingia mafumbo. Inabidi unieleze vizuri.
Hivi mwenyekiti, wewe wamekuchagua wananchi wapo?
Wamenichagua mpaka serikali ya juu wanajua. Ndio maana mpaka sasa watu wako na mkakati wanataka waniongeze mshahara, maana kazi inayofanya vizuri kabisa hapa kijijini.
Umeona sura yangu ya leo hii? Siku nyingine nikija sitakuja na hii sura.
Sasa sikiza, wenye ongevu wakosea.
Sawa.
Inabidi unieleze vizuri. Sasa ukisema hivyo kwani sasa wao wanatishia. Sasa kijiji chote hicho mtu akuja hapa sasa hata mimi niko na simanzi. Nieleze vizuri bwana.
Kweli.
Siku kwa naongea na mzee Katana. Alikuwa ananiona nani? Ana venye ameongea ni kama ni dada wa pahali, yani yanilenga pahali. Yule. Yule. Bwana, huu mzigo mzito. Huu mzigo mkubwa bana.
Mzigo itabidi tuwe nao makini sana. Lakini
Tuwe makini sasa, sijua mambo kwa
yule jamaa simuelewi.
Huyu jamaa ndio piga picha huyu.